Dhumuni la kuwaita waandishi wa habari ni kutambua kwamba siku chache zilizopita mdhamini alialikwa na wanachama katika jengo la klabu ya Simba Sports Club kumweleza nini kinachoendelea juu ya klabu ya Simba Sports Club. Ndiyo tulipokea hayo malalamiko ambayo yalionyesha kumetokea mvunjiko au mgawanyiko wa Simba. Simba imejigawa mara mbili, Simba Wahindi na Simba asili. Ndio kitu ambacho wadhamini baada ya kupata yale malalamiko na kuyafanyia kazi, na kutokana na ule mkutano watu ulioitwa na wanachama, tukaenda kuonana na viongozi wetu waliokuwa Keko kuwaeleza nini kinaendelea, nini kimetokea juu ya taasisi ya Simba Sports Club. Baada ya yale ya mazungumzo tuliozungumza nao na yaliyotoka kwao na waliokaa wadhamini, kwa hiyo tumeamua au wadhamini wameamua kutoa press release officially kwa waandishi wa habari ili mtumie habari hii kuelezea nini kinaendelea katika klabu ya Simba. Ndio dhumuni la kuitisha press release ya leo, ni kusitisha kwa mkutano mkuu wa tarehe 13 mwezi wa 8 2017 na wa mabadiliko ya katiba wa tarehe 20 mwezi wa 8 2017. Tusubiri mpaka tutakapopata hatma stroke hukumu ya viongozi wetu wakuu wa Simba mahakamani. Kuendelea na huu mchakato ni uvunjaji huo wa sheria utapelekea kuingilia uhuru wa mahakama, kwa sababu hili jambo bado lipo mahakamani, kesi inaendelea kama ilivyo, kesi yenyewe bado ipo chini ya DPP.
DPP.
Kwa nina maana ukiendelea na michakato ina maana unaingilia uhuru wa mahakama kuliendeleza jambo aliyakuwa bado lipo katika uchunguzi. Hilo ndio dhumuni, labda nirejeshe kwa mdhamini wangu aeleze zaidi.
Fanya hivi. Sisi tungewasaidia, tungesema labda ufanye hichi, ufanye hichi, kwa sababu sisi ni watu wa zamani. Tuna watu wengi tunawafahamu wanaweza wakatusaidia kufanya kazi.
Na ndio wasimamizi na wamiliki.
Na sisi ndio wasimamizi na wamiliki. Kama wametudharau, wametuacha, sawa, lakini sasa sheria inawakataza.
Lakini hapo.